Tu hata leo walai kazi. Sanduku safi hivi executive ndio tulikuwa na vitu hapa. Executive. Hata hii maiti haiwezi kataa kukaa ndani. Sawa, kwa safi sana.
Jamaa anapiga simu bwana.
Siongee na yeye kwanza alafu
Hello?
anakuambia aje.
Nilikuwa nasema hiyo mchele msiwachie watu wakule kwanza. Unajua sasa uchumi umeharibika bwana.
Kwanza tunakuja na wageni.
Wageni wanakuja, hiyo mchele watakula kabla kama mwili ikifika ndio kule mchele. Usipeane sasa mchele. Aya sawa. Nataka kupeana mchele sasa bwana.
Sasa ina bado hata hatujafika nyumbani.
Bro, unapiga piga kelele nini hapa kuhusu mchele? Kama umekuja kununua, welcome inside. Wacha kupiga piga story ya kelele.
Sasa huyu jamaa shida yake nini bwana? Unaweza kukaribisha mtu kwa vitu kama hizi, kukaribisha mtu kwa vitu kama hizi.
Karibu ndani.
Yaani ona hasira na maisha ya watu.
Karibu customer. Karibu customer.
Sisi tumejua tu hapa si hapa ndio Executive Funeral Services.
Kukaribisha kifo.
Na si hapa ndio tulikuwa tunakuja tunakuja.
Ndio, karibu customer. Si ndio, karibu ndani customer.
Tumejua kitu yenye imetuleta hapa. Tena utuambie karibu nini? Tunajua kitu imetuleta ni hii, tunajua
Sasa anataka kusema watu kufenga tu kwetu bwana.
Bana, watu kukufa kwenyu, kwani mwenye amekufa si kwenyu? Unakaaje wewe naye? Kwani mapua yako imeangalia juu?
Najua tutakufa, lakini wacha tu
Wewe my brother.
Yes.
tufanye shughuli yenye imetuleta.
Wacha mimi nipeleke huyu panga kwanza, hata watu wanakaa suspect. Wacha mimi niende kwanza. Ona hata viatu wamevaa.
Alafu in case
Wakisumbua nipigie simu.
sawa.
Huyu kwanza hata mgongo anakaa kama marehemu alikufa kitambo huyu.
Sisi tunajua yenye imetuleta hapa. Acha tumalize shughuli yetu, si tuende.
Hao ni
Aingia.
Hii shughuli.
Hebu nitembelea hapa, nilikuwa nataka jeneza ya mtu kitu 38 39 years hapo.
Ako na 38 39 years. Anatoshana na nani hivi 38 39?
si anatoshana na mimi.
Ni rika yako.
Ah, si rika yangu bwana. Mimi unanipeaje uzee bwana, rika yangu hapana.
Ni rika yako. 38 39, acha tuone. Simama hapa tuone. Lala lala nyuma kidogo. 38. Hapa imefika. Hii inaweza chukua ama mko mtaka.
Hii ni mfupi sana. Hata shati na mimi bwana, ni shida kiasi. Hebu tuangalie kiasi tu, tuangalie size kiasi.
Akushinda kiasi. Kuja. Yes, na hii anatosha hapa.
Ah, ish. Huyu jamaa anatoshana kwa hiki.
Anatosha hapa.
Bas.
Huyu jamaa amekunywa uji si amefura tumbo.
Ni hii sasa, hii iko size yake sasa, iko sawa.
Anaweza kufikia kwa hiki kitu.
Ngapi?
Sasa ndio wewe ndio unauza, tumekuja utuambie tutatoka na pesa ngapi?
Mimi natoka na 20 30K.
Hey, hey.
30K. Bwana unajua uko na pesa ngapi hapa?
Eh?
Hii nitoka na 30,000.
So fanya hivi. So chukua 10K bwana.
Hapana. Nyinyi ona. Hii kitu ni quality.
10K.
Nakuletea full package. Hii nitoka na 25 30.
Hatujakata hii kitu inaenda kuoza bwana. So chukua tu 10K.
But material yenye tunaundia ndio haiendi kuoza.
Sasa wewe hapo huwezi tupunguzia hiyo bei yako.
Hapana, hiyo tu ndio bei.
Bwana, walichanga pesa ngapi kwa matanga?
Hii ndio bei.
Pesa bwana, si unajua tu bwana. Hauwezi fanya harambee usimamie harambee, alafu utoke bure. Lazima 10% utoe kitu.
Kuja tuongelee huko kwanza.
Acha tuongee kwanza.
Wewe ndio ulikuwa MC.
Yes.
Lakini sasa pesa waheshimiwa jana wametoa pesa ngapi? Wawili pekee wametoa 30,000.
Ngoja kwanza Wetangula nditi maswali kuja.
Ujeka wengine wote.
Wakasema umesahau kwa pesa, watatuma kwa M-Pesa, watatuma?
Hizo pesa iliingia jana kwa M-Pesa.
Wetangula kwanza aleta mchele akasema sasa hivi wakati wa ukame. Akaleta mchele, si nimwambia mchele usitumie sasa hivi. Umesikia nikwambie?
Umesikia, lakini aibu hii ni aibu ndogo ndogo unanipatia. Sasa utasema nini huko nyumbani?
Wacha.
Tukirudi tutasema nini? Hii jeneza wamekataa 10K.
Fanya hivi bwana, fanya hivi. Wacha hii aibu ndogo ndogo bwana. Fanya hivi, si 10K. Si ndio? Wacha basi tuone. Wacha tukubaliane hiyo tumuongezee tu kama 5K bwana. 5K.
Sasa juu hiyo mzigo ni yako, wewe ndio umeleta hii shida. Utabidi uongee na yeye. Ongea na yeye.
Haina shida kwa sababu unaona, kwa sababu hiyo pesa ya transport sasa hatutabeba na gari. Unaona? Hii kitu ndio kwa mabega kama mwenyewe.
Sasa bwana. Kwa mabega utabegaje jeneza kwa mabega bwana upeleke nyumbani?
Wewe bwana, wacha basi tuongee naye bwana.
Wewe ongea na yeye vizuri, hata kama kidogo utampea transport. Ongea na yeye hapo msikizane vizuri.
Customer.
Niambie ni customer.
Unataka kuniletea aibu ndogo ndogo hapa.
Mwisho yako ni ngapi bwana?
Mwisho mimi
Wacha kelele, ndio naongea na customer, wacha kelele bwana.
Wewe ongea bwana, lakini
fanya hivi.
Tulia bwana.
unajua mimi ndo utaniaibisha.
Acha turahisishane juu msiba ni ya kila mtu. Mbona hata kitabu yangu haina kitu kama pesa. Nipeni 28 tu nitoe kwa hizo mbili juu.
Bwana customer, so fanya tu hivi bwana. Hata si customer, wewe ndio ufanye hivi bwana. Sababu sisi tunakuchanga hapa kila siku watu wataendelea kukufa. Sasa fanya hivi bwana. Si kitu sio chukua tu 15,000 bwana. Chukua tu 15,000 bwana.
15,000 haiwezi. Fanya hivi. Nipe 28. Gari iko. Nipe 28 tuachane na hii hesabu. Nikuandikie receipt. 28 nikuandikie receipt.
Kila kitu mpaka na transport. Si tukae tu hivyo umeona?
Sasa transport iko ndani yetu 28.
28.
Na transport iko ndani. Na hii mashine ya kuweka kwa silipo na kaburi hivi.
Transport tuko na kila kitu. Tuko na kila kitu. Tuko na kila kitu full.
Ama nimesoma shida vibaya. Hii ndio executive funeral
Funeral service
Ndio hapa,
services.
ni hapa.
hapa ndo nilikuleta hapa. Hapa ndo nyumbani umeona?
Hey, kuna mali safi safi.
Hapa vitu mzuri, vitu safi, lakini sasa wewe ndio unataka kuniaibisha bwana.
So, si
Kumbuka just kati yake ilikuwa inafanya namna hii.
Hivi vitu mzuri.
Sasa fanya hivi.
Hmm?
Sasa usinitoleka hata kachai bwana. Kwa sababu hata tembea kwa mabeka hapo chakula transport bwana. Na iko tu mabeka bwana.
Kwa mabega
Hii sasa transport bwana.
si nimekutolea 2,000.
Sio watu
Nimekutolea elfu.
Nimebargain.
hakuna watu wakata mtujawalipo, watu wakata mtujawalipo kutoka
Ah, haina shida, sio lazima wakule, lakini marehemu lazima azikwe.
sasa tuweke namba yako nikutumie tumie hapa elfu.
Namba.